Gladys Wanga wa Homa Bay County, gavana wa Homa Bay County, Madam Gladys Wanga, eh? Madam Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay County, eh? Gavana wa Homa Bay County, gavana wa Homa Bay County, eh? Wewe madam, mama Gladys Wanga, hatujui ni nini inakuuma, eh? Hatujui ni nini inakuuma mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay County. Sisi tunajaribu kuangalia, tunaona hapana. PS wa internal anaitwa Raymond Omollo. PS wa internal anaitwa Raymond Omollo, alikufanyia nini? Eh? Mama Gladys Wanga, sisi twakuuliza kama Wakenya, eh? Kwa sababu watu wa Homa Bay County waliamuka asubuhi saa 11, eh? Madam Gladys Wanga ukapigiwa kura na watu wa Homa Bay County, eh? Uwafanyie kazi, upeane bursary kisawasawa kama magavana wengine, eh? Madam Gladys Wanga, sisi twakuuliza kama Wakenya, sisi twashangaa Raymond Omollo anafanya kazi ya internal security. Sasa wewe unahusika wapi? Mheshimiwa William Samoei Ruto alilala namna hii, akaamuka asubuhi naye akamchagua Raymond Omollo. Na wewe watu wa Homa Bay County waliamuka asubuhi, wengine wakakesha, eh? Wakakuchagua kama gavana, wakapanga laini, wakakuchagua kama gavana, uwafanyie kazi, upeane bursary, eh? Ujenge barabara na ufanye vitu zingine. Sasa umewacha hiyo jukumu, umeanza kuingilia Raymond Omollo, PS wa internal, na sisi tuangalie, tunaona hana tini yako wewe, Madam Gladys Wanga. Kwa nini unachokoza Raymond Omollo? Kwa nini unachokoza Raymond Omollo? Hajawahi kutukana, sisi twamuona yeye anafanya kazi ya kitaifa, eh? Anapanga mambo ya internal. Wewe unahusika wapi mama Madam Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay? Sisi twakuuliza wewe umehusika wapi? Kwa sababu Raymond Omollo alichaguliwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, yeye ndiye anapanga mambo ya internal, eh? Hapa nchini Kenya, na wewe ukachaguliwa na watu wa Homa Bay County. Kila mtu ako na kazi yake. Sisi twashangaa wivu ni ya nini, Madam Gladys Wanga? Unaonea Raymond Omollo, Raymond Omollo PS wa internal, hiyo ndio sisi twakuuliza. Wewe ni gavana mzima, eh? Wewe ni gavana mzima na wewe ni leader wa chama cha ODM. Sasa sisi twakuchukulia kivipi? Wewe Madam Gladys Wanga, eh? Gavana wa Homa Bay, sisi twakuuliza, tutakuchukulia kivipi na wewe ni mwana ODM? Raymond Omollo si wa chama cha ODM. Huyu alichaguliwa from nowhere na Mheshimiwa Daktari Kipchirchir afanyie Wakenya kazi. Wewe unaanza kumwingilia, ni kwa sababu gani unamwingilia Madam Gladys Wanga? Sisi twakuuliza kama ya akili yako iko mzuri, kama ya akili yako iko mbaya. Twaona kila mtu anafanya kazi yake. Ule mjamaa anafanya kazi ya internal na wewe ni gavana wa Homa Bay. Sasa mnahusika wapi? Kwa nini unaingilia? Kwa nini unaingilia Raymond Omollo, PS wa internal, Madam Gladys Wanga? Hiyo ndio kitu tunakuuliza. Hayo maneno ndio tunakuuliza, Madam Gladys Wanga, tunataka tukuambie ukuwe na heshima na ukuwe na utu. Eh? Ukuwe na heshima na ukuwe na utu. Wewe ni mwanachama wa chama cha ODM. Wewe fanyia chama kazi na ufanyie watu wa Homa Bay County kazi, upeana bursary na ujenge barabara na ufanye vitu zingine. Wacha kuchokoza Raymond Omollo, PS wa internal. Madam Gladys Wanga, sisi twakuambia namna hiyo. Kama hutasikia, kama hutasikia, kama hutasikia, hiyo ni juu yako, my friend. Raymond Omollo popote uko, my friend. Raymond Omollo popote uko, wewe fanya kazi ile Mheshimiwa William Samoei Ruto alikupea ufanyie Wakenya. Huyu mama tumeona ni muovu. Huyu mama tumeona ni ovyo. Wewe fanyia Wakenya kazi. Eh? Ikifika mwaka wa 2027 tutakuchorea tena.